Kuzidisha madhambi, kuzidisha kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atadhihirisha baadhi ya matukio ambao kwamba ni makubwa, baadhi ya magonjwa. Hapa twauni ni magonjwa ambao kwamba yametokea. Mfano mkubwa ni magonjwa ya zinaa, ya ukimwi. Haya ni magonjwa wazee walikuwa hawajui. Na zama hizo za kitambo za nyuma kulikuwa na ile heshima, hata wasokuwa Waislamu katika mila na tamaduni zetu ilikuwa uzinifu ni jarima kubwa. Ilikuwa hata mila zetu hairuhusiwi mwanamke ama mtoto ambaye kwamba amebaleghe kukaa chumba kimoja na mtoto ambaye kwamba ni wa kike. Hii ilikuwa ni mila, ndugu zangu Waislamu, lakini sisi tukaacha mila yetu, tukaacha dini yetu, tukaacha mafundisho yetu masafi, tukashika masala ya kimagharibi, na ndiyo ambayo kwamba yanatuletea yale ambayo kwamba tuko nayo, wal aujaa, na matukio kama njaa ambayo kwamba yanatokea. Nchi imekuwa na kiangazi, kuna sehemu nchini miaka na mikaka, miaka zaidi ya mitatu minne hakujadhihiri wala hakujanyesha. Ndugu zangu, uzinifu ni hali ya kawaida na ni mambo ambayo kwamba hayakutokea katika umma zilizokuwa kabla yetu. Wale wazee wetu waliotutangulia, wale walikuwa miaka kadhaa iko nyuma, leo hii waje waone gharama ya maisha, na hata tuzungumzie miaka ya nyuma sana, miaka 5, miaka 10, kitu kilikuwa ni shilingi 50, pengine sasa hivi kimepanda maradufu 150 ama 200 ama na kwa sababu ya yale matukio ambayo kwamba tunakithirisha. Ndugu.